Nasema hivi kwamba maandiko yanasema, maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Napenda tafsiri fulani ya Kiswahili nasema, kwa moyo mtu huamini, lakini kwa kinywa maungamo hufanyika hata kuleta wokovu. So nikiwa nimeamini kwa moyo, sasa tatumia akili yangu. Ukiamini kubarikiwa wiki hii, usijifungie kwenye kona peke yake na kusema imetosha. Ndakusukuma sana wiki hii, kile unachokiamini ukifanyie kazi kama mchungaji alivyosema, kwa sababu imani inatembeaga na imani huwa inasemaga. Kiswahili kizuri. Imani huwa inatembea na imani huwa inasema. Haleluya. Ndio maana siku nne hizi tano usiwe unafunga mdomo. Mwandishi mmoja wa kitabu anasema, a closed mouth is a closed destiny. Kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa. Kwa hiyo ukija hapa kanisani na umekaa kama unatia huruma hivi, utakosa vitu. Na ni karibu namaliza kuhubiri, kama hujaanza kuandika notes utakuwa umechelewa sana. Na mambo ya imani yanakuwaga kama ya ujinga ujinga hivi. Umemsikia mchungaji ameongea, baada ya mimi kuhubiri akaenda kuomba hela zikaja. Kwa sababu imani ni sawa na habari za msalaba. Kwa wanaopotea ni upuuzi, na kwetu tuliookolewa ni nguvu za Mungu. Sasa Biblia inatuambia juu ya mambo mawili kuhusiana na akili. Sijui hata nitahubiri nitaishia wapi. Wacha niongee hivyo alafu nitarudi kama Bwana ataniruhusu nirudi. Kama arudi nitasonga mbele. Sema amina Tanzania. Biblia inazungumza juu ya vitu viwili ambavyo unastahili kuvifanyia akili zako. Jambo la kwanza, kulingana na Mithali mlango wa 3 mstari wa 5, maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Amen.
Amen.
Sasa maandiko yanaposema usizitegemee, haimaanishi usizitumie, haimaanishi usiwe nazo. Walokole wakishaokoka na akili wanaenda nazo, wanabaki zuzu, spiritual zuzu, zuzu wa kiroho. Sasa hiyo anaposema mtumaini Bwana, trust God with all your heart, wala usizitegemee akili zako. Kwa nini? Kwa sababu akili ya mwanadamu ina mipaka, ina limitations. Haleluya. Imetawaliwa na uwezo wa kuhisi, uwezo wa kuona, uwezo wa kugusa, uwezo wa kuonja. Mnaitaga milango mitano ya fahamu ndio inayotawala akili ya mwanadamu. Kile ninachokiona, kile ninachokigusa, kile ninachokipapasa, kile ninachokionja, kile ninachokihisi, ndio ulimwengu wangu unaishia hapo. Lakini tunapokuja kuzungumza mambo ya imani katika lugha tofauti kabisa, milango ya fahamu haizuii Mungu kutenda zaidi ya vile anavyotaka kutenda. Ui! Wow, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanatuprove wrong katika Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20, mabibi na mabwana, Biblia inasema atukuzwe yeye Mungu Baba awezaye kufanya mambo makubwa mno na ya ajabu sana kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa lugha nyingine nyepesi ni kwamba Mungu anayathamini mawazo yako, lakini Mungu hayategemei mawazo yako kutenda muujiza wake. Haleluya. Sema amina Tanzania. Mungu anaheshimu unachokiona, lakini Mungu hafanyi kazi kulingana na upeo na mwisho wa macho yako. Ngoja niongee vizuri. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 2. Nimesema jambo la kwanza la akili usizitegemee, lakini jambo lingine la pili, zifanye upya. Ui, nasema zifanye upya. Unajua wiki hii tutaongea habari za utendaji wa Roho Mtakatifu na uweza wake unaopita fahamu za kibinadamu. Na nina uhakika 100% kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu, kuna watu watatiwa nguvu mpya, lakini kuna watu watapewa new identity katika utambulisho wao wa kiroho.
Na upande umeanza kuwa wazuri, nyinyi upande huu hamna na ule hamna upande huu, pokeeni tiki yenu. Upande nyinyi ndio washirika wangu, nyinyi kwa elimu. Nasema hivi ya kwamba tegemea wiki hii Mungu atakutahiri moyo wako. Mungu atakufanya upya akili zako. Mungu atadownload vitu vya kiroho ndani ya maisha yako. Mungu atazibua mifereji iliyoziba. Mungu atarestore, atakurejesha kwenye position yako ya utawala. Hey, mabibi na mabwana, sisi sio watu wa kawaida, kwa sababu tunamwamini Mungu asiye wa kawaida, anayetenda miujiza isiyo ya kawaida, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye uweza zaidi ya akili zetu. Piga makelele, sema amina. Sasa Warumi nasemaje? Nasema basi na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kwa dhabihu, maana hiyo ndio ibada yenye maana, mkizigeuza nia zenu au kuzifanya upya. To change your mind, kuzifanya upya. Kwanza mstari wa kwanza na wa pili, kuzifanya upya. Soma hiyo maandiko. Hebu sema kuzifanya upya. Haleluya. Kuzifanya upya maana yake nini? Maana yake kuondoa mawazo ya Kinyakyusa, kuondoa mawazo ya Kisukuma na mawazo ya Kichaga na mawazo ya na wewe kwako ya kinini, ya Kimasai na ya kuingiza software nyingine ya kiungu ndani ya akili zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuingiza mfumo mwingine wa namna ya kuona na namna ya kufanya na namna ya kutenda. Niongee neno la kukutisha kidogo. Ukiokoka wewe si mwanadamu. You are not a human being. Daktari yuko wapi? Nimesikia daktari yuko somewhere. Daktari, you are not a human being. Daktari sasa atanipeleka polisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiokoka unakuwa spiritual being. Unakuwa kiumbe cha kiroho. Haleluya. Kinachokuwa na mawasiliano na kiumbe kingine cha kiroho. Ndio tafsiri ya Yohana mlango wa 4. Anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. We cannot know God by our mind. We can only know God by our spirit, because God is the spirit. Mungu ni roho. Kama tumeumbwa kwa mfano na sura yake, mabibi na mabwana, kama Mungu ni roho, sisi ni nani? Aya, wameenda wapi tena? Mmeanza kuniacha peke yangu. Nasema kama Mungu ni roho, sisi ni nani? Haleluya! Kwa sababu mtoto wa nyoka huzaa nyoka, na mtoto wa fisi huzaa fisi, na mtoto wa Mungu anazaa miungu. Ndio sisi wa miungu, wa wana wake Mungu aliye juu. Nitakwambia kwamba ukisikia haya maneno, hata kama ulikuwa ufe, hautakufa. Aya, nasema kwa jina la Yesu, hautakufa. Haya si maneno ya dini, haya ni maneno kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu yaliyobeba uwezo na capacity ya kubadilisha maisha ya mtu na ya kumtoa kwenye shimo la uharibifu na kumketisha pamoja na wakuu. Haya maneno ni zaidi ya uchawi. Haya maneno ni zaidi ya bibi yako mvuta sigara na babu yako mlevi. Haya maneno ni zaidi ya mwalimu wako aliyekuambia wewe ni zuzu. Haya maneno yatabadilisha mfumo wa namna unavyoona, namna unavyoongea, namna unavyotembea. Hata kutembea baada ya semina hii, usitembee kama mfungo wa kisiasa unayekutegemea sijui nini. Tembea kama mwana wa Mungu aliye hai, aliyekubaliwa, aliyepewa kibali, anayependwa na Mungu. Niko hapa kutangaza, kama watu hawakupendi, Mungu anakupenda. Kama watu hawakukubali, Jehova anakukubali. Kama watu hawakuamini, Jehova anakuamini. Kama watu hawakupigii makofi, mbingu zinakupigia makofi. Aya, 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 aya. Siishi kwa mawazo ya watu, naishi kwa mpango wa Bwana. Siishi kwa utaratibu wao, naishi kwa kalenda ya Bwana. Kwa hiyo sitakufa kama watakavyo, wala sitaishi kama watakavyo. Ninamjua yeye niliyemwamini. Somebody say amen. Tembea, tembelea watu wanne, sema hello. Wiki hii unyonge utaisha. Tikisa kichwa chake kama ni saizi yako, kama sio saizi yako usimshike kichwa sasa kupeleka polisi. Mwambie unyonge utaisha. Haleluya. Nasema unyonge utaisha, uoga utaisha, mashaka yataisha, kujidharau kutaisha. Hiyo kitu inaitwa inferiority complex itaisha.
Hali ya kujiona duni, ya kujiona ufai itaisha. Hali ya kujiona kama unakufa kesho itaisha. Kwa sababu Bwana akiingia kambini anabadilisha taarifa za habari, anabadilisha vitu vilivyokuwa vinakufa vinaanza kupokea uzima. Somebody say amina. Bwana akiingia kambini, kusudi lake si kuzika, kusudi lake ni kufufua. Na ndio maana nataka nisome andiko la kufungulia semina baada ya hayo maneno ya utangulizi, alafu niende nyumbani. Uko tayari kutumaliza saa hizi? Keti kidogo nikusomea andiko moja. Tumalize, twende nyumbani, alafu kesho tuje hapa. Haleluya. Nimepewa neema na Mungu ya kuongea, na ukishika haya maneno yangu ni uzima. Kila mmoja wa wachungaji Mungu alimpa neema yake. Neema alionao Pastor Sister naifahamu ni neema ya kulea na kukumbatia na kuomba na kunyonyesha. Kama hujui kunyonya, nenda kwa Pastor Sister kunyonyesha. Haleluya. Mimi neema niliyopewa ni ya kuvunja vunja vitu kwenye akili ili uanze kujiona kwenye kioo cha neno la Mungu kama Mungu anavyokuona. Upande huu nimewafurahia. Mnikumbushe baadaye tuongee vizuri. Upande huu 0 0 0 0. Lakini sababu mchungaji yuko huku, upande huu mmenipatia. Haleluya. Nasema hivi, Mungu amenipa neema ya kuvunja vunja vitu kwenye akili. Kwa sababu maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Sasa nataka nisome andiko moja, mabibi na mabwana, kitabu cha Zaburi ya 85 mstari wa 6. Zaburi ya 85. Karibu namaliza. Mstari wa 6. 85 mstari wa 6. Na mtu angepata tafsiri ya Kizungu ingekuwa powerful sana. Bible inasema Kiswahili, je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie? Soma kwa Kizungu mtu. Psalms 85 verse 6. Yes, Pastor Joshua. Tawatambulisha baadaye, ni sawa. Right? 85 mstari wa 6. Kimbiza hiyo. Yesu karibu anarudi. 85 mstari wa 6. Inasemaje?
Wilt thou not revive us again, that thy people may rejoice in thee?
Will thou not revive us again, that your people may rejoice in you?
People may rejoice in thee.
Hiyo ni King James Version. They may rejoice in thee. Hilo thee ndo you. All right. Kiswahili chake anasema, je, hautawahuisha watu wako tena ili watu hao wakufurahie? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozungumza neno kuhuisha, kurevive, katika lugha ya Kibiblia tafsiri yake ni kukirejesha kitu kilichokuwa hai kiendelee kuwa hai. Kurevive maana yake ni kukitia uzima tena. Kukihuisha maana yake ni kukipulizia, ni kukiachilia na kukipa nguvu tena. Kama hujanielewa vizuri, wacha tusome andiko lingine. Biblia utafsiri Biblia. Malakai sura, not Malakai, Habakuki sura ya 3. Nasikia raha kuhubiri. Kama vile wachezaji wanasikia raha kucheza mpira, na nasikia raha kuhubiri. Kila mtu afurahia kazi yake. Kitabu cha Habakuki, mabibi na mabwana, mlango wa 3 mstari wa 2, utasoma pia kwa Kiingereza. Biblia inasema hivi: Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, tangaza habari yake katika ghadhabu, kumbuka rehema. Hallelujah. Inasemaje kwa Kizungu?
Kwa Kizungu inasema, O Lord,
Oh Lord, Word.
Thy speech, and I was afraid.
Yes. I was afraid.
O Lord, revive thy work
Oh Lord, revive thy work
in the midst
in the midst of the years.
of the years. In the midst of the years make the known.
Thank you.
In the wrath remember the mercy.
Mercy. In the wrath remember the mercy. Bwana Yesu asifiwe sana. Sorry. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapozungumza katika maandiko hayo mawili, niangalieni tusonge mbele. Katika hayo maandiko mawili anazungumza juu ya kitu kikubwa kinachozungumzwa juu ya kufufua kazi, juu ya kuamsha, juu ya kutia nguvu mpya, juu ya kurejesha. Nisikie vizuri, moyo wako ukiwa chini huwezi kupigana vita vya kiroho. Matarajio yako yakiwa yameondoka, huwezi kupokea vitu vya imani. Kiu yako na shauku ya Mungu ikiondoka ndani yako, huwezi kuona thamani ya Mungu. Nahubiri vizuri mimi. Sijui nikahubiri wapi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hiyo zeal, hiyo shauku, hiyo desire. Pastor ameimba wimbo pale, sijui nani ameimba kama ayala oneavyo shauku maji. Hiyo shauku ikiondoka, that desire ikiondoka, huwezi kwenda mbele katika mambo ya imani. Katika maisha haya, mabibi na mabwana, inafikaka wakati imani yako inachoka. Katika maisha ya kumsubiri Bwana, inafikaka wakati akili zako za kawaida zinagota. Huoni mwisho, huoni mwanzo, huoni pa kuanzia, huoni pa kuishia, huoni mtu wa kutia moyo, huoni mahali pa kukimbilia, huoni kitu ambacho nakitegemea. Naongeaga maneno haya kwa uchungu kwa sababu tunapitaga wakati mgumu sana. Na nimekuja kuelewa, usimdharau mtu anayepita kwenye changamoto, wala usiwe sababu ya kummalizia hata kama alikuwa anakufa, hata kama alikuwa anakata tamaa, usiwe sababu ya kumalizia kifo chake. Hatujaitwa kuua, tumeitwa kuuisha. Hatujaitwa kuzika, tumeitwa kufufua. Sema amina wa Tanzania. Kwa hiyo wakati mtu anapambana vita, imani ni mapambano, maisha ya kiroho ni mapambano. Hata kama hutaki kupambana ni mapambano. Wengine wakiongea sema mimi Bwana sitaki vita, mimi mpole. Katika maisha ya imani hakuna upole. Hata kama we ni mpole, watakukorofisha ili uchachamae. Na tunapigana na mashetani na mizimu na maroho yanayokataa tusiende mbele. Inahitaji akili za mtu mkorofi wa kiroho. Oh, nahubiri vizuri. Nasema inahitajika akili ya mtu mkorofi kiroho. Bwana atanisaidia wiki hii nitainua kizazi cha wakorofi wanaokataa kukataliwa, wanaokataa kuwa wanyonge, walioamua kutembea katika staili zao wenyewe, walioamua kusema hapana wakati kila mtu anasema ndio, walioamua kusema ndio wakati kila mtu anakataa hapana. Kizazi cha wakorofi wanaotangaza kuishi hata kama wengine wanakufa, wanaotangaza kuwa na afya kama kila mmoja ni mgonjwa, wanaoona inawezekana mahali pasipowezekana, wanaokuwa na uwezo wa kujua Jehova aliyeanza kazi njema ndani yao ataimaliza. Kizazi cha watu wasiopenda kutiwatiwa moyo, kizazi cha watu wasiosubiri pongezi ndio waje kanisani, kizazi cha watu wanaojitegemea wenyewe. Hata usipompenda anajipenda mwenyewe, usipompigia makofi anajipigia makofi mwenyewe, usipomtembelea nyumbani upunguzi chochote kwake, maana upeleki hela za ada wala ulipi kodi ya nyumba. Kizazi cha watu ambao maneno ya watu hawazuii wasilale na wake zao. Oh, nahubiri vizuri jioni ya leo. Nimesema kizazi cha watu wakorofi lazima wazaliwe kwenye madhabahu hii, na wakorofi wote waseme amina. Geukia mtu mwambie mimi ni mkorofi, lakini si mkorofi kwa watu, mkorofi kwa ulimwengu wa giza. Kwa watu mimi mpole, lakini mkorofi kwa machepe pepo. Haleluya. Mkorofi kwa vitu ambavyo ni vyangu kihalali. Kihalali. Na wiki nitakuonyesha vitu vyako kihalali. Hatuendi kwenye kambi ya adui na maneno ya kuomba, tunaenda kuvidai Vya kwetu. You cannot demand your rights. Huwezi kudai haki zako mpaka umezijua katika ulimwengu wa roho. Nitakuonyesha. So Bible inasema, are you ready for this? Gusa mtu mwambie funga mkanda vizuri wewe. Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Dude nataka kuondoka hapa. Haleluya. Maandiko yanasema, e Bwana, fufua kazi yako. E Bwana, huisha kazi yako. Ili ya kwamba, Zaburi anasema, Bwana revive your people. Huisha watu wako ili ya kwamba wakufurahie tena. Neno tena inamaanisha kuna wakati walifurahi ila sasa hawana furaha. Wacha niendelee upande huu peke yake. Watu wangu, Bwana asifiwe sana. Nyinyi mbona muende nyumbani, mbona mnakaa mbele? Nyinyi huku, Bwana asifiwe sana. Anasema tukufurahie tena. Tena maana yake kuna wakati tulikufurahia, tukupende tena. Maana yake kuna wakati tulikupenda, tukutumikie tena. Maana yake kuna wakati tulikutumikia. Hii sauti ninayoitangaza kwenu mabibi na mabwana ni ya kukurejesha tena kwenye mahali ulipokuwa umetokea. Wacha nizungumze na watu walio tayari. Bwana amenituma nikwambie, rejea tena mahali pako pa kazi, rejea tena mahali pako pa maombi, rejea tena mahali pako pa ibada, rejea tena mahali pako pa utumishi, rejea tena mahali pako pa utoaji, rejea tena mahali pako pa imani, ili umfurahie Bwana tena. Nyosha mkono, sema nitamfurahia tena. Sisikii sauti ya Tanzania, sema nitamfurahia tena. Sauti hiyo ndogo siipendi. Sema kwa sauti, nitamfurahia tena, nitamtumikia tena, nitamwimbia tena, nitamhubiri tena, nitamfanyia ibada tena. Bwana ananirejesha mahali pangu pa originality, mahali pangu pa asili. Jamani, mabibi na mabwana, vile ulivyo haukuwa hivyo zamani, hivyo ulivyofanya hukufanyaga zamani. Kuna mahali ulipotea, lakini Bwana anasema rejea tena, rudi tena kwenye ukuta wa vita, rudi tena kwenye maombi ya kufunga. Oh God, restore us again. Oh, hallelujah. Radozeketalabasa. Bwana nirudishe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzuri wa Mungu, sema ehe, akikurudisha tena unakuwa more powerful kuliko zamani. Bwana akikupa nguvu tena unakuwa more dangerous kuliko zamani. Bwana akikukumbuka tena unakuwa more influential kuliko zamani. Ni maombi yangu jioni ya leo, Bwana akukumbuke tena, Bwana akurejee tena, Bwana akuachilie nuru za uso wake tena, Bwana akuinulie uso wake tena, Bwana ajibu maombi yako tena, Bwana akupe hekima tena, Bwana akupe moyo wa huruma tena, Bwana akupe kibali tena. Kwa nini? Watu wako wakufurahie. Hey! Nataka kizazi cha watu wanaomfurahia Bwana. Sikia, kaa chini kidogo. Furaha si matokeo ya vile ulivyo navyo. Furaha ni matokeo ya ufahamu ulio nao kwa vile ulivyo. Oh, nahubiri vizuri mimi jamani. Sijui nikahubiri wapi tena watu wanielewe. Nasema mnanielewa, hongereni. Nasema furaha si matokeo ya vile unavyovifanya au unavyovipitia au ulivyo navyo. Furaha ni matokeo ya ufahamu ya kujua wewe ni nani. Who are you brings joy. Vile ulivyo inaleta furaha. Maandiko yanasema hivi, tafuta andiko mara moja. Maandiko yanasema hivi, kwa furaha, sema ehe, watateka maji katika visima vya wokovu. Umeona hiyo andiko? Zaburi, tafuta. Kwa furaha watateka maji kwenye visima vya wokovu. Kumbe visima vya wokovu vimebeba vitu, na ili watu waende kuteka hiyo vitu, kamba inayotumika hapo inaitwa furaha. Asante kwa amina ndogo. Nasema kamba inayotumika hapo inaitwa furaha. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wangu wakati naandaa andiko semina hii, haya ninayokuhubiria sio niliyoandika, kwa sababu hata daftari langu la notes niliacha pale. Nilisikia niongee hivi vitu kabla sijaanza kusoma notes kesho, nikutangazie na nikuandae kwa ajili ya kile Mungu anaenda kufanya ndani ya maisha yako. Sema amina, Mnyakyusa. Haleluya. Soma hilo andiko, kimbia, Yesu anakupenda.
Isaya 12 mstari wa 3.
Isaya 12 na soma Isaya kabisa.
Biblia inasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Isaya. Kwa furaha wapi huko? Katika visima vya wokovu mtateka maji kwa furaha, sio kwa mdomo mrefu, sio kwa kununa. Hiyo karama ya kununa iishe. Pande unawafurahia. Wewe unafikiri kununa ndio nini sasa? Mabibi na mabwana, kununa haileti suluhisho la madeni, wala hailipi kodi ya nyumba, wala haileti amani kwenye ndoa. Ila kulingana na dokta, kununa kunafupisha maisha, kwa sababu mwili wako unatumia calories nyingi na nguvu nyingi kujaribu kuadjust mishipa na mifupa na veins na capillaries na arteries na fuse zote. Unapotabasamu una ease mwili wako na hautumii nguvu nyingi. Ndio maana maandiko yanasema Nehemia mlango wa 10 mstari wa ngapi? Tafuta pale. Inasema furaha ya Bwana ndio nguvu zangu. The joy of the Lord is my strength. Kapi hiyo? Nehemia mlango fulani. Kazi yangu kuhubiri, kazi yako kutafuta maandiko. Tugawane majukumu. Washirika wengine ni wavivu, hata kanisani wasemi amina. Inabidi na nyewe tuwagawie majukumu. Mimi nasema hallelujah, wewe unasema ya, angalau na wewe ufanye kazi kidogo. Hallelujah. Ya, tugawane majukumu.
Nehemia 8:10.
Inasema Nehemia ngapi? Nehemia 8:10 nasemaje?
Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona
Yes. Enendeni zenu kula nyama choma, kunywa wewe kitamu, kunywa Pepsi baridi na
na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyeweka vikitu, maana
ndio. Kwa maana nini?
siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Siku hii ni takatifu kwa Bwana. Aha. Msihuzunike. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Haleluya. Tukipoteza furaha tumepoteza nguvu. Pointi kubwa hiyo utaipata wapi? Nasema tukipoteza furaha tumepoteza nguvu. Tukipoteza furaha tumepoteza mwelekeo. Tukipoteza furaha tumepoteza tumaini. Haleluya. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ndio maana Daudi, hapana, Paulo anasisitiza, nami nasisitiza, furahini katika Bwana siku mbili, siku tatu, siku nne, siku ngapi? Siku zote. Tena nasema furahini. Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. Kwa maana furaha haitokani na vitu vya nje. Naweza nikawa sina hera, lakini na furaha ya Bwana. Oh, vigelegele vinauzwa shilingi ngapi? Ni vinunue vyote niende navyo Toangoma. Unaweza ukawa huna nguo mpya, lakini una furaha. Unaweza ukawa ni mgonjwa, lakini una furaha. Sikiliza, haufurahii ugonjwa, unafurahia muujiza unaoenda kutokea muda si mrefu. Haleluya! Nyosha mkono, sema magonjwa sio fungu langu. Watanzania wako wapi? Sema wagonjwa sio fungu langu. Katika jina la Yesu ninakataa kuwa mdhaifu. Yesu alichukua udhaifu kwa ajili yangu. Ninapokea uzima, ninapokea afya, ninapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ongea mpaka mizimu ya kwenu isikie. Sema kwa jina la Yesu, sintalazwa, sintaugua, sitakuwa mnyonge, wala sitalogwa kwa damu ya Yesu. Biblia inasema hakuna uchawi wala uganga juu yangu mimi. Jipigie kifua, sema mimi Ni uzao mteule. Mimi ni ukuhani wa kifalme. Mimi ni mteule wa Bwana, ni mwakilishi wa Mungu duniani, na ni mfalme na ni kuhani. Jipigie makofi, sema amina. Bwana, fufua kazi yako. Bwana, tuuishe tena. Bwana, rejesha tumaini jipya. Ndio maana Mungu anaagiza. Kaa kidogo tumalize hisho. Kwani nafikiri tutahubiri mpaka saa ngapi? Mimi sitaki kufa haraka. Kihubiri masaa 3 na kufa haraka. Isipokuwa umepewa neema kama ya Pastor Patricia. Hallelujah. Sikia. Maandiko yanasema nitatoa vazi la uzito, nitaweka vazi la sifa. Mungu anasema nitatoa sura ya huzuni, nitaweka vazi la sifa. Baada ya semina hii, mabibi na mabwana, sura za watu zitang'aa. Hey! Mimi nachukia unaingia kanisani kama wote ni wafu. Kanisa kila mmoja ni kama anamdai mwenzake. Kanisa la watu ambao hawaaminiani, wamekaa kama mwizi na askari. Kanisa la watu ambao ni kama wameletwa pamoja wajuani. No, this is the family. Hii ni kanisa, ni familia. Hii ndio familia pekee yenye furaha, kwa sababu tuna Mungu Bwana wa furaha na Bwana wa mfalme wa amani yuko katikati yetu. Hata kama unapita, mshukuru Bwana maana unapita. Na mwambie shetani napita. Maandiko yanasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Sijengi nyumba hapo kwenye mapito, napita naenda zangu. Kukosa hela ni mapito, napita naenda zangu. Kukaa kwenye nyumba ya kupanga ni mapito, napita naenda zangu. Kutembea kwa miguu, dalili ya moja ya mtu anayetembea kwa miguu na hana mpango wa kununua gari ni mwendo anaotembea, hatua za haraka haraka na spidi kali. Hii ni dalili ya mtu ambaye hana gari na hana mpango wa kununua. Spidi yake ni kali, mabibi na mabwana. Lakini Bwana atabadilisha mtazamo wetu. Yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Yeye ndiye atupae nguvu za kuwa na hela. Hatutegemei wachawi wala waganga wa kishenzi. Tunamtegemea Jehova anayebadilisha na anayebariki. Huyo ndiye tunayemtumikia. Kama unampigia sauti sema amina. Ataweka wimbo mpya. Wimbo tumeimba sana. Jamani mwenzenu sina kitu jamani. Mimi natia huruma jamani. Baba, naomba uje haraka baba. Mimi naomba nije. Unaenda mbinguni kufanya nini haraka namna hiyo? Unaenda wapi? Hallelujah. Dada mdogo tu anaomba, Bwana, naomba unichukue Bwana, nikakae kwenye kifua cha Ibrahim kilishajaa. Sijui wewe utaenda kukaa kwenye kifua cha nani? Lazaro na wengine walishakaa kimeisha. Wewe utaenda kukaa na zurula zurula. Hayo mawazo ya kufa kufa tunaya cancel. Nasema tunaya cancel. Hata kama dokta amekwambia nakupa mwezi, tuna cancel. Tafuta taarifa za kidaktari. Tunaachilia taarifa za Mungu. Zinasema you shall live and not die. Utaishi wala utakufa. Haleluya. Napenda Yesu anavyomalizia. Anasema tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na hata ikitokea mmekula vitu vya kuua havitawazuru, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Maneno hayo ya kufariji mtu wa Mungu, Bwana akurejeshe kwenye position ya authority, kwenye nafasi ya mamlaka. Piga kelele, sema mimi ni mshindi. Washindi hawakaagi chini, wa bibi na mabwana. Wangekuwa wameshasimama wanasema mimi ni mshindi, ninashinda na zaidi ya kushinda. Mbona sisikii sauti yako? Sema mimi ni mshindi, ninashinda na zaidi ya kushinda katika yeye Yesu aliyenipenda. Ninashinda na zaidi ya kushinda. Washindi sioni mikono, sema mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sitakufa Bali nitaishi. Leo natangaza mbingu zangu zifunguke, milango yangu ifunguke, kibali changu kirejee, kibali changu kije, heshima yangu irejee, nguvu zangu zinirudie, tumaini langu linirejee kwa jina la Yesu.